Akizungumza na wananchi waliojitokeza barabarani kumlaki wakati akiwa njiani kuelekea Kahama, Rais John Pombe Magufuli amewaagiza wakuu wa mikoa ya Shinyanga na Tabora washirikiane na wakuu wa wilaya zote, madiwani na watendaji wa kata na vijiji kuhakikisha hakuna mkulima mdogo na mfanyabiashara mdogo anayenyanyaswa kulipa kodi zisizoeleweka.
Wa Tabora wako hapa na wa mkoa wa Shinyanga mko hapa, mkasimamie haya. Mheshimiwa mkuu wa mkoa uko hapa, waheshimiwa madisi mko hapa, wakurugenzi mko hapa. Hatuhitaji kodi kwa watu wanyonge. Kama mtu amepakia semitela pale, tafuta kodi. Watu wenye maduka tafuta kodi. Lakini kwa mtu mdogo anahangaika, hilo nataka mlisimamie vizuri.
Nao baadhi ya wabunge wa majimbo matatu yanayounda wilaya ya Kahama wamemweleza Mheshimiwa Rais Magufuli baadhi ya changamoto katika majimbo yao na kumuomba awasaidie kuzitatua.
Lakini mwisho wa yote ni wafanyabiashara wanateseka kwa manyanyaso makubwa ya suala la ushuru mdogo mdogo.
Mheshimiwa Rais, tatizo la kwanza kubwa kabisa kwa wananchi wa halmashauri ya wilaya ya Msalala ni tatizo la barabara.
Nikuombe tu tusaidie madaraja matatu ili wananchi waweze kusafirisha mazao yao kwenda kwenye huduma. Madaraja katika eneo la Karo, Kasheshe na Kidana.
Nimesikia kilio chako Mheshimiwa mbunge wa hapa, mkuu wa mkoa unanisikia, mkuu wa wilaya unanisikia, mkurugenzi wa wilaya unanisikia, watendaji wa vijiji unawakata mnanisikia, wenye viti wa vijiji mnanisikia. Nasema kuanzia leo, nasema kuanzia leo msiwasumbue hawa wafanyabiashara wadogo wadogo.
Katika hatua nyingine, Rais John Pombe Magufuli amewapa fursa viongozi wa vyama vingine vya siasa kuzungumza machache, huku akitoa rai kwao kuwa uchaguzi ulishamalizika, sasa washirikiane kuijenga nchi ili kuleta maendeleo ya dhati kwa wananchi waliowachagua.
Kwa niaba ya viongozi wa vyama vya upinzani Kahama, naomba nikupongeze tena kwa kuendelea kutumbua mafisadi walioko Tanzania. Tuko tayari kukuunga mkono kwa sababu NCCR Mageuzi tunasema misingi ya utu, na wewe utu unaukamilisha.
Mheshimiwa Rais, juzi nilikusikia unazungumza kule Dodoma. Mimi naomba nikuhakikishie kwamba mkia wangu upo pale pale. Lakini siwezi kurudi kundini mpaka umesafisha chama kile.
Ziara ya Rais John Pombe Magufuli mkoani Shinyanga imewatoa wasiwasi wananchi wa mkoa huo na kuonyesha nia ya dhati na malengo aliyojiwekea katika kuifanya nchi kuwa ya kipato cha kati na viwanda. Nikiripoti kutoka wilayani Kahama mkoani Shinyanga, mimi ni Frank Mshana, ITV.